Fundisho la Biblia tuliheshimu.
Ndio.
Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Unaamini?
Ni kweli
Asante. Endelea. Ehe. Endelea.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo.
Ndio. Ehe. Nani? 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 Ehe. Yesu. Mpe. Yesu ni nani?
ni mpatanishi kati ya Mungu na binadamu.
Ambaye mwanadamu huyo nani?
Hata tusome basi.
Ah, usikimbie maandiko.
Soma Warumi 1 ndio uelewe.
Biblia inasema hivi, Mungu ni mmoja, tukakubaliana.
Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni Yesu.
Ambaye ni nani?
Anaitwa mwana wa Adamu,
Rudia tena, sio anaitwa jina lake hilo. Rudia tena, weka tena maandiko.
Inasema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, Kristo.
Ehe. Na nani huyo? Ehe. Yesu. Mpe. Kumbe Yesu ni nani?
Mwanadamu.
Asante. Biblia inaanza kusema Mungu si mtu aseme uongo, sio?
Aha.
Na wala si mwanadamu afanyeje?
Adanganyane.
Kwa hiyo ukimuona mwanadamu hawezi kuwa nani?
Usema hizi kwa Mungu. Ukisoma Mwanzo 18.
Ah, mwanadamu anaweza kuwa Mungu eh?
Ibrahim alimwona Mwenyezi Mungu akiwa kwa mfano wa binadamu.
Asoma andiko, tusikunyanyase. Kwa hiyo kwa imani ya mchungaji, kwa imani ya Biblia, Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu kwa mujibu wa Biblia ni mwanadamu. Mchungaji anasema hapana, ili andiko si la kweli. Kuna andiko linalosema kwamba Mungu sio mwanadamu. Mpe asome ngapi ngapi?
Mwanzo 18 kuanzia 6.
Ha, 18:6 Mwanzo, msomee. Yaani pingane na hiyo, twende.
Haya, Mwanzo 18:6 inasema, basi Abrahamu
Aha, ndio.
akaenda hima hemani kwa Sara akasema, timiza vipimo vitatu.
Aha, ndio. Asante. Anasema pindua hiyo. Ngapi ngapi? Yaani Mungu aseme anaweza kuwa mwanadamu kwa Biblia.
Haya, anasema tuanze na moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma andiko.
Inasema Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali,
Nini? Aha. Ndio. Aha. Asante. Ndio. Aha.
akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipe sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Eh. Ndio. Ehe. Ndio. Nini? Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Hebu mpe kwanza, kuna kunawishana miguu hapo, ndio hiyo.
Sasa ndio hiyo.
Watu wananawishana miguu.
Mwenyezi Mungu alitokea kama binadamu kwa Ibrahimu. Kwa hivyo iko kitu mpya.
Nasema hivi, unaamini Biblia kweli kabisa bila wasiwasi?
Naiamini. Naiamini.
Yale yatakayosemwa na Biblia utakubali ama utakataa?
Nitayakubali.
5:31 Matendo, kataa na hiyo. Yaani wewe kama unaikubali Biblia leo utajulikana hadharani, na kama una mpinzani, yaani wewe ni mpinzani wa Biblia utajulikana. 5:31,
Aya 5:31, mambo ni ya Matendo.
harakisha.
Aya 31 ni kwako mwalimu wangu, nasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Aha, ndio. Eh, hebu mpe kwanza.
Ana
Nani huyo?
Anamaanisha Yesu.
Anasema mtu huyo Mungu amemfanyaje?
Ndio. Amemtukuza, amemketisha upande wake wa kulia
Kwa hiyo kuna mtu ametukuzwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Mpendelee. Ehe,
Na anajibu vizuri.
Hana haraka, lakini baadaye sasa utamjua Alex.
Inaendelea na kusema awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Nini? Ehe. Teremka. Mpe sasa.
Anayo.
Huyo mtu nani?
Ndio Yesu
Kwa hiyo Yesu ni nani?
ni binadamu na ni Mwokozi.
Hapo hajatajwa binadamu, usiongeze. Rudia andiko tena.
Mtu ni mtu ni mtu.
Yesu ni mtu. Mungu anaweza kuwa mtu?
Akitaka anaweza kuwa.
Huyo Mungu, yaani hana kazi ya kufanya.
Anaweza.
Mungu aje duniani awe mtu, tuingie katika vyoo vya kanjoo, Mungu naye amepanga laini hapa, anangoja kujisaidia. La ilaha illallah.
Sasa si wote tumetokana na
Aya, mpe tena 8:40 Yohana. Yaani Mungu hana kazi ya kufanya, aje awe mtu duniani.
Haiwezekani.
Vyakula vya msaada vikija, naye Mungu ako kwa laini, awekee sukari nusu. Ngapi nimesema?
8:40 Yohana.
Hebu soma andiko.
Lakini
Ehe,
sasa unataka kuniua mimi mtu.
ndio mpe sasa.
Anayo.
Kuna yule anatafutwa hapo, sawa?
ndio auliwe
Afanyweje? Mungu anaweza uliwa?
haizi.
Hawezi kuuliwa.
Ndio
Anza sasa andiko vizuri, safi kabisa. Ehe, nini?
Inasema lakini sasa unataka kuniua mimi mtu.
Ehe, mpe.
Anayo.
Kumbe huyo anayetaka kuuliwa ako na sifa gani?
anajiita mtu.
Sio anajiita, ana sifa gani?
Okay, ni mtu ni mtu ni mtu.
Ni mtu. Ehe, endelea. Ndio,
Inaendelea na kusema hivi, ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
ndio. Ehe, mpe sasa.
Anayo.
Tatizo la kusemekana anataka kuuliwa kwa sababu alizungumza ukweli, sio?
Kweli
Huu ukweli ambao unamsababishia matatizo ameusikia kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Baba yake alimuita
Baba hapa haijatajwa. Rudia tena andiko, rudia andiko. Huyu anataka kuuliwa na tumekubaliana sote kwamba Mungu hawezi kuuliwa, na kinachomletea shida kwa sababu anazungumza maneno ya nani? Ya kweli. Kasikia kwa nani hayo? Alex, hayo maneno kasikia kwa nani?
kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu aliyompa maneno Yesu, sio?
Ndio.
Na Yesu maneno haya yanamletea matatizo.
Ndio.
Watu wanataka kumfanyaje?
Kumuua. Na walimuua.
Kwa hiyo ngoja, kuna nani?
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana.
Inna lillahi, ameshuka sasa. Ameshuka hapo, ameelewa sasa, anadai kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Sasa tusikatae hiyo, thibitisha katika Biblia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Thibitisha
Soma basi Warumi 1:1.
1:1 Warumi, na mimi nitaisoma hiyo 3:7 Warumi hiyo hiyo, tusikimbiane. 1:1 Warumi, alafu 3:7 tumalize.
Haya, Warumi 1:1.
Ndio.
Kitabu ni cha Warumi hii.
Warumi, ukisema Warumi unamaanisha watu Wakikuyu, Wazaramo, Wasukuma, Wasambaa, namna hiyo. Warumi, twende nini?
Inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu.
Ehe, ehe, ndio, ehe, asante, ndio hiyo. Endelea.
Inaendelea na kusema
Nini?
ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Ehe, ndio, ehe, ndio,
Inaendelea na kusema yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
ehe, ndio, ehe. Mpe sasa. Hebu fafanua, tusiingilie andiko ambalo umetoa wewe.
Hiyo ni Kiswahili, ukisoma kwa Kizungu ni tofauti kidogo.
Kwa hiyo Biblia inatofautiana.
Kwa kufafanua tuseme.
Kwa hiyo kwa ufafanuzi wa Biblia imekupiga chini.
Asete imepiga chini.
Kama haijakupiga chini itafafanua.
Haya, unafaa uelewe kwanza kutoka mwanzo. Sawa, uelewe kutoka mwanzo nini ilikuwa inaendelea.
Fafanua andiko.
Haya, ukisoma Genesis 1:1 inasema hivi, ama Mwanzo 1:1 inasema kwa Kiebrania inasema Bereshit bara Elohim et hashamayim wa et haaretz. Yaani kumaanisha sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, Pale mwanzo alitengeneza mbingu na ardhi, sawa?
Yaani hapa Mwibrania uko peke yako.
Na wanapotaja Mungu hapo hamtaji kama kitu moja, wanasema Elohim. Yaani Elohim ni tuseme ni kwa wingi, lakini wingi kwa umoja. Sasa ni Elohim, lakini sasa ni kwa Echad, kwa Kiebrania.
Andiko ulilotoa linasema hivyo.
Sijasema hapo, na najaribu kuleta hadi hapo sasa.
Yaani kabla unilete hapo, wewe si umetoa andiko na mimi nikakuheshimu nikanyamaza, ufafanue nini?
Ndio. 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 Maneno sasa iliyoandikwa hapo sasa.
Inasemaje hiyo maneno? Si unaona hata mwenyewe ni mzigo. Hebu soma kipengele cha mwisho katika andiko alilotoa, kipengele cha mwisho tu, kisha tuifafanue sisi. Yaani mchungaji katoa andiko, baadaye andiko limekuwa gumu kwake, anasema hiyo hainipeleki vizuri, labda kizungu. Hebu soma andiko nini?
Inasema yani habari za mwanawe,
Ehe, mpe habari za nani
Mwanae wacha endelee.
huyo mwanaye nani? Hey, endelea. Ehe,
yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
ehe, ndio, mpe sasa, mpe sasa. Huyu mwanawe kazaliwa kwenye ukoo wa nani?
Wa Daudi.
Mungu anaweza kuwa na ukoo?
Hiyo ni kupitia kwa
Anauliza tu kwa mfano, Mungu anaweza kuwa na ukoo wake?
tuseme binadamu wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Hapo kwanza, amezaliwa katika ukoo wa nani?
Wa Daudi
Huyu aliyezaliwa kwenye ukoo wa Daudi nani?
ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ako na ukoo.
Huwezi sema kono kwa sababu ngoja, ukoo inatokana na baba.
Hapo andiko hilo, andiko hilo. Hebu mpe sasa.
Na Yesu hakuwa na baba wa dunia.
Hapo hajatajwa mama, ametajwa Daudi. Daudi ni baba ama ni mama?
Yesu alizaliwa kwa nguvu za Mtakatifu, nguvu za binadamu.
Rudia tena, rudia tena. Andiko umetoa mwenyewe, mbona alikubane? Mbona alikupatie shida andiko? Na wewe mwenyewe umelisoma. Soma andiko. Isa,
Turudie pale pale, yani habari za mwanawe.
Hapo hapo tu. Ndio. Habari za nani mpe? Hebu mpe tena. Habari za nani?
Mwanaye
Huyu mwanaye nani?
anazungumzia kuhusu Isa.
Sio Yesu tena?
Ndio Yesu.
Ndio Yesu eh?
Anamwita Isa
Haya, mpe endelee. Leo umempa jina zuri. Asili, jina lake asili. Teremka.
Inasema aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi anaye.
Nini? Hebu mpe sasa. Huyo mwanaye kazaliwa katika ukoo wa nani?
wa Daudi.
Kumbe huyo aliyezaliwa ako na ukoo.
Wacha endelee.
Nataka tuende kisomo. Huyo aliyezaliwa ako na ukoo, sio?
Hakuna ukoo, wacha endelee.
Ukoo wake ni wa Daudi.
Ndio, wacha endelee.
Huyo aliyezaliwa ni nani?
Ni Yesu
Kwa hiyo kumbe Yesu kafanyeje?
kazaliwa.
Mungu anaweza zaliwa?
Wacha endelee.
Acha endelee, twende, utanielewa tu.
Inaendelea na kusema aliyezaliwa kwa ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Ehe, mpe tena. Kumbe kuzaliwa kwake ni kwa jinsi ya
Ya mwili.
nani huyo?
Wacha tuendelee.
Hiyo imekauka hivyo.
Tuendelee.
Endelea, endelea tu. Ehe, ndio,
Inaendelea na kusema na kudhihirishwa kwa uweza wa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho.
mpe sasa, mpe. Amedhihirishwaje?
Kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho.
Mwana wa Mungu ni nani kwa mujibu wa imani yenu?
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yuko na malaika, iko na maana tofauti.
Anataka maana.
Maana ya kwanza ni malaika, sawa? Anaitwa Ben Hashem katika Kiebrania. So Ben Elohim ni malaika, sawa?
Haya mchungaji, mimi najua umenielewa.
Ben Elohim pia anaweza kuwa nabii. Pia anaweza kuwa mfalme.
17:1 Mathayo, amenielewa, amenielewa.
Kitabu ni cha Mathayo
Ehe, moja anzia
17:1 inasema hivi.
nini?
Ni kwamba mwalimu wangu 17:1 inasema
Mchungaji ameelewa. Kuna mahali nafsi inakataa, yaani unaenda mahali unakufuru mpaka unaona hapa kweli inaingia katika matatizo.
na wacha tetee imani.
17:1
17:1 inasema na baada ya siku ya sita.
ndio kitabu gani? Yohana.
Nilikuwa Mathayo mwalimu.
Mimi nimekosea labda. Yohana 17:1
Yohana 17:1 Yohana inasema hivi.
nini?
Haya 17:1 kitabu ni cha Yohana.
Ehe,
Nimefika hapo mwalimu wangu.
dakika nyingi tu, twende 17:1 Yohana
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu anayo.
nini? Ehe, hebu mpe kwanza. Tuna maneno tunatakiwa tuyasikilize, sio?
Ndio.
Kayasema nani?
Yesu.
Hivi Yesu akisema wewe na mimi tubishane ama tukubali?
Tukubali.
Tumeweka mkataba, kukimbiana hamna.
Ndio. Hamna.
Narudia tena, Yesu akisema mimi na wewe tukataa ama tukubali?
Tukubali.
Kile atakachosema nani?
Ati?
Tukubali kile atakachosema nani?
Yes, yes, yes.
Kukimbiana hamna.
Sawa.
Aya, twende.
Amesema hawezi kimbia.
Mkataba huo, yaani bado kusaini tu mkataba. Twende nini?
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Ndio, ndio, mpe. Endelea, endelea, mpe.
Baba,
Yesu ananyanyua macho yake, anaangalia wapi?
Mbinguni.
Anamwita nani?
Baba.
Ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Wakati huo Yesu ako wapi?
Hapa duniani.
Kwa hiyo akiwa duniani anamtarajia nani?
Wataendelea hadi tano.
Endelea, amefika mwisho, twende.
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Nini? Baba. Mpe. Saa imekwisha kufanyeje?
Kufika
Nani atukuzwe?
mwanaye Yesu Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani? Anamlilia nani? Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Baba na kuna Mwana. Wataendelea.
Endelea. Kisha tutaenda kwa nini?
Inaendelea na kusema, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Endelea. Mpe sasa. Kuna yule aliyepeana mamlaka.
Ndio.
Nani?
Baba,
Anampa nani mamlaka?
Mwana.
Endelea.
Inaendelea na kusema, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Nini? Ndio. Endelea.
Inaendelea na kusema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee.
Nini? Ndio. Mpe sasa. Kumbe Mungu ni wangapi?
Wataendelea hadi tano.
Endelea, anasema endelea.
Endelea hadi tano.
Inaendelea na kusema
Ndio.
nilikuwa nishatoka huko.
Na uzima wa milele ndio huu.
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Uliyemfanyaje? Mpe tena.
Anayo.
Nimetoa mimi.
Hawatafikisha hadi tano.
Namaliza.
Hawatafikisha hadi tano.
Hiyo nimefika mwisho.
Wacha watu unakwamia hapo tutakiwa watu wajue kweli.
Mimi ndio nimetu.
Wacha watu wajue kweli.
Endelea hapo anapotaka. Kisha turudi hapo.
Inaendelea na kusema,
Kuna kitu anakikimbia hapo.
ashajua Mungu ni wa pekee na Yesu katumwa.
Twende sasa.
Inaendelea na kusema, mimi nimekutukuza duniani, bali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Nini? Asante.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Uliofanyaje? Mpe sasa. Haya, mpe. Alex, na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Ndio.
Wakujue nani?
Wewe Baba, Mungu Baba.
Hapo haijatajwa baba, ikitajwa mimi nasema
Mungu wa pekee basi.
na wa kweli na Yesu Kristo uliyemfanyaje?
Ndio. Uliyemtuma katumwa na Baba na
Kumbe Yesu kafanyaje? Na nani?
Na Mungu.
Mungu, Mungu wa pekee basi.
Asante. Kwa hiyo kuna huyu aliyemtuma Yesu ni nani?
Ulitaka kusikia? Baba. Alikuwa anamuita Baba.
Anasema kuna yule aliyemtuma anaitwa nani?
Ndio. Ni Mwenyezi Mungu.
Kisha kuna yule aliyetumwa ni nani?
Ni Yesu
Kwa hiyo Yesu katuma na nani?
na Baba.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ashhadu an
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa
Haya vijana, tusaidiane kupeleka vyombo. Namuona Alhabib leo yuko amejaajaa kiwanjani.
صدقت.
Asante sana kwa kufika kwako.
Aiwa.
Mr. Mwenja.